Ni kweli kwamba hatukutarajia, ni bora angekuwa anaenda mmoja mmoja, ila sisi ombi letu tukiwa na kijiji cha Karakatonga ni kuomba tu mheshimiwa wetu, tuna imani kwamba unatutetea kwa mambo mengi, na hayo yangekuwa ni ndani ya uwezo wako ungekuwa umeshatutekelezea, lakini kwa sababu ni nje ya uwezo wako, basi na wewe uko nje kwa kutafuta namna ya kutusaidia. Wakina mama tumeumia sana, wanawake wenzangu tumeumia sana, vijana wameumia na wazee pia wameumia. Kwa kweli hatuna amani kabisa. Tunaomba Mheshimiwa mbunge utupelekee kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu atuangalie kwa hili. Kweli tumeumia sana, atuangalie kwa hili namna ya kutusaidia sisi wanakijiji wa Karakatonga, ili tupate labda unafuu, labda tupate msaada wa kutufuta machozi ambayo tulionayo. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wamama ndio tunaohangaika na familia zaidi. Tunapokuwa tumeachwa hivyo, wajane, watoto yatima, kwa kweli watoto wetu sasa hata elimu hawatapata kwa sababu huwa hatuna uwezo na vipato vyetu ni vidogo mno. Chakula tukilima tembo wanakula. Sehemu yenyewe tulioishi ni kichanga, ina maana kwamba hata chakula hakikui na mvua yenyewe ndio hii ni shida.
Kwa majina naitwa Mwita Edward Matiko. Ni mwananchi wa kijiji cha Karakatonga. Hili jambo kwa kweli sisi tunashindwa kwamba tunahesabika tuko ndani ya Tanzania au tunahesabika kwamba sisi ni wakimbizi. Sisi kwa kweli tunaomba Rais Samia Suluhu Hassan asikilize kilio cha wananchi wa kijiji cha Karakatonga, lakini vile vile tunaomba hata kama hao ndugu zetu 9 wamekufa, ikiwezekana basi kama wamekufa hata nguo zao tuzipate. Wanatolewa huko wanakuja kufanya kazi hapa, wakati vibarua tu vibarua wanatoka sehemu zingine, wanataka sisi tuishije? Jambo lingine, tembo anapoingia 90% kama alivyosema mwenzangu, huwa wanaingia wanakula tulicholima, sisi tunabaki hivyo hivyo. Ng'ombe hamna kitu, umeshataifisha, sisi tunaishi kama tulivyo. Badala wangeinua vijana hao basi, ili tujue kwamba ila si, hakuna anayekataa kwamba rasilimali tulizonazo sio muhimu, lakini nao watujali basi na sisi vinavyotokea vibarua waite hao vijana tukafanya.
Potea kwa mazingira ya kutatanisha, naitwa Mwita Mwita. Nimejaribu kufuatilia mpaka Kenya, mpaka Kigolisi nimeenda, mpaka nani Kingwali, Mtingwali nimeingia. Nimefuatilia masuala yote, sijafanikiwa kupata huyu kaka yangu. Nimeenda kwenye vituo mbalimbali katika eneo la Kenya, lakini nimekosa. Mpaka sasa hivi niko hapa kwenye huzuni mkubwa, na kaya hii yote mnayoiona katika maeneo haya, watu 9 ni watu wengi sana kupotea katika ndani ya kijiji cha Karakatonga. Mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji na viongozi wa vitongoji ndani ya kijiji cha Karakatonga na mheshimiwa mtendaji wa kijiji, tumetoa taarifa kwenye ofisi mbalimbali za kijiji cha Karakatonga na polisi nimeenda, lakini nimekataliwa kuandikiwa taarifa nilikuwa nimezipeleka. Mimi hapo nilipo nina huzuni mkubwa katika kakaangu amepotea.
Hapo tulipo mbunge wetu tuna kilio kikubwa mno, maana sisi mama watoto wetu wamefia huko, hatujui kama wamekufa au wameliwa na mamba. Tunaomba utusikilize kwa hili, hata kama wamepatwa porini wakamatwe. Ni heri tungekuwa tunawapata wamekamatwa, tushuhudie kwamba wamekamatwa. Ni heri niende niwaone, hata kama mimi kijana wangu nitajisikia kwamba kuna siku atarudi, kuliko kuambia kwamba leo mzee ameenda hapa, kijana ameenda hapa, hamuoni. Hata kama ni wewe ungejisikiaje mtoto wako akikosa, hata hujui penye alipo? Tunaomba serikali yetu mtusikilize kwa hili, wananchi wa Kwihanja na Karakatonga yenyewe hatueleweki. Yaani sisi hapa tulipo tunaishi kama wakimbizi. Hamtujali sisi serikali yenu. Yaani mtusikilize kabisa. Hamtujali sisi wananchi wa Karakatonga. Yaani hapa tunaishi kama wakimbizi.
Kuna wenzetu wamepotea. Wale wenzetu ambao wamepotea ni watu 9. Sasa wale watu 9 kwa kuwa hatujaona kwamba ndio hao wanaonekana wazi au ndio hao wamekufa, Sisi tunasema wanapotea. Kwa hiyo hili utufikishia kwenye serikali, kwa kuwa walielekea usawa polini, serikali iangalia kwamba hawa watu wapo au hao watu wamepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa hivi kwenye kijiji changu hiki kimekuwa na shida, vitongoji vyote vinalia kilio, watu 9 ni wengi.
Naitwa Ragita Maturagita, diwani wa kata ya Kwihanje. Wananchi wametafutwa kila kona, kwa majirani, kwenye ukoo wao, sehemu zote wametafutwa, hawaonekani. Kwa hiyo sasa tuko hapa, wananchi watueleze, lakini tunakuomba sasa, kwa kuwa kuna vyombo vya ulinzi na usalama vinavyoweza kuchunguza na kuangalia hao wananchi wako wapi, wameuawa, wako hai, wamekamatwa au wametekwa. Kwa hiyo tunaomba wewe uende bungeni na uonane na viongozi, na kwa sababu kuna vyombo vya usalama, kuna wapelelezi, kuna usalama wa taifa, waje hapa waelezwe, basi tuelewe hao watu wako wapi. Kwa bahati mbaya, kama labda waliingia kwenye mazingira ya mpaka wa porini, ieleweke kama walienda mpakani porini wakakamatwa, sheria hairuhusu watu wauawe. Basi tuelewe wako wapi.
Kwamba kuna watu wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa nikawa nafuatilia. Nilikuwa nafuatilia nikaona taharuki inazidi kuwa kubwa kwamba watu wamepotea, lakini sasa ndugu zao hawajui ndugu zao walipo. Na nimeambiwa watu wameenda mpaka Kenya, watu wameenda mpaka Serengeti, watu wameulizia kama kuna mtu labda yupo Ruka hapo mahali amekamatwa, au labda alipata ajali au alipata majeraha. Lakini pia nakuuliza wenzetu ambao pia ni majirani zetu wa hifadhi ya Serengeti, bado nimeambiwa taarifa hiyo haijapatikana. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba mna mkutano hapa na mnataka kuzungumzia habari ya ndugu zenu waliopotea. Sasa kama mbunge, hata kama maendeleo yamefanyika makubwa kiasi gani, hata hao waliopotea walikuwa na haki ya kuendelea kufaidi maendeleo yaliyopo hapa. Uongo kweli? Ina maana kama tunaleta umeme, tunaleta kwa ajili ya watu. Hatuleti umeme hapa kwa ajili ya miti. Kama tunazungumza habari ya barabara, tunataka barabara pia itumiwe na wananchi kwa shughuli za kimaendeleo. Kama Mheshimiwa Rais anajenga kituo cha afya, ameleta maji, zote hizo huduma zinapelekwa mahali ambapo kuna wananchi ambao ni walipa kodi na wanapaswa kupata huduma za maendeleo. Sasa mimi nilipata ujumbe huu kwamba kuna watu wamepotea. Wananchi mmoja akanitumia message kwamba Mheshimiwa Mbunge, kama upo jimboni, kuna hali ya sintofahamu, taharuki kubwa na simanzi katika kijiji cha Karakatonga kwa sababu kuna watu 9 wamepotea, na leo umeitishwa mkutano wa kijiji ili watu waelezwe au wazungumze nini kifanyike, wanapata msaada gani kujua ndugu zao wako wapi. Kwa hiyo nikabidi nimtafute diwani. Diwani alikuwa kwenye kikao kule Nyamwaga kwenye kamati ya halmashauri. Nikamwambia nataka nikimbie kwa maso kwenye msiba, alafu tuwai hata kabla giza lijaingia twende Karakatonga, na mimi ningependa pia nijue kwamba nini kimetokea. Kwa hiyo tumekuja hapa tumechelewa kwa sababu hiyo ratiba mimi sikuwa nayo. Lakini kwa sababu niliambiwa tangu nikiwa bungeni kwamba kuna watu wamepotea, kungatarajia wale ndugu zao wataenda kwenye maeneo yale ambayo ni husika. Kwa mfano vituo vya polisi, kama ni kwenda kwenye hifadhi kwenye kambi zao, nimeambiwa watu wameenda, ndugu zao wametafuta, hawajapata taarifa. Na hata mkutano huu naambiwa kwamba kuna watu tayari ni kama wameanza kukaa matanga, kwa sababu kuanzia tarehe 3 ambayo nimeambiwa tarehe 3 mwezi wa pili, maana yake inakaribia, ikifika kesho ni wiki mbili, watu wanaanza kutunga maneno kwamba hao watu huenda wamefariki, hao watu si imekuwa hivi imekuwa vile. Sasa nimekuja hapa moja kwamba najua hilo jambo nimeambiwa, isije kaonekana sina taarifa, nimeambiwa kwa message, lakini nimemuuliza hapo mwenyekiti wa kijiji amethibitisha pia kwamba ni kweli kuna watu 9 wamepotea katika kijiji hiki kwenye vitongoji vitatu. Lakini mtendaji pia anayo majina ya ndugu hao waliopotea kwenda kuripoti kwamba ndugu zetu sisi hatuwaoni. Lakini mheshimiwa diwani pia amethibitisha. Sasa mimi nimepewa majina hapa, nitayasoma, mniambie kwamba hao waliopotea ni hao. Sasa mkisha niambia kwamba ni kweli, ndio nitasema nini kifanyike.
Tumeelewana? Nimeambiwa hao watu 9 waliopotea, wa kwanza ni Joba Maru Makuli, ni kweli hayupo. Wa pili ni Wambura Mwito Oboroi, ni kweli hayupo. Wa tatu ni Mahanga Chacha Mahanga, ni kweli hayupo. Wa nne ni Ambaso Chacha Monkole, kwa ni kweli pia haonekani, si ndio? Mwingine wa tano ni Mwita Mwita Marwa, naye pia mnasema haonekani, si ndio? Wa sita ni Chacha Mogaya Wangali, naye pia mnasema fanya nini? Haonekani. Wa saba ni Seria Nyaitati Chacha, naye pia mnasema hapatikani, si ndio? Na wa nane ni Chacha Range, naye pia mnasema hapatikani, si ndio? Wa tisa ni Chacha Matiko Mugahachi, naye mnasema hapatikani, si ndio? Kwa hao tisa ndio ambao wananchi mnasema hamjui ndugu zenu wako wapi. Jambo la kwanza ni kwamba nchi hii sheria yetu inasema kama mtu ana makosa yoyote, chombo pekee ambacho kinaweza kumhukumu na kutamka hadharani baada ya kwenda mahakamani kwamba apewe adhabu gani ni mahakama. Hatuna sheria nyingine yoyote ambayo kwamba kuna mahali ambapo mtu akipatikana na kosa lolote anaweza toka hukumu popote. Hapana. Kwa hiyo la kwanza kwamba kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa katiba yetu, kama kuna mtu ametenda kosa, huyu manake nitakuwa kamatwe apelekwe kwenye vyombo vya kisheria, na vyombo vya kisheria sasa baada ya process yake ndio utakaosema kwamba huyu adhabu yake ni hii. Hilo ni la kwanza. Serikali ya wilaya ya Tarime, hifadhi ya Serengeti na Mheshimiwa Rais, ni vizuri wasaidie jambo hili ili tujue hao watu 9 wako wapi, ili watu wasikae misiba. Huenda misiba haipo, lakini watu wamekaa matanga kwamba ndugu zao wamepotea, na wao ndio wenye vyombo vya kuweza, kama wanataka helikopta kupita kwenye vichaka, kama ni kuchunguza chini ndani ya maji, hiyo kazi ni kazi ya serikali. Kwa mimi nitalifikisha hili kwao. Mimi ninachotaka kuja kufanya hapa, kwanza nifike ndio kama mbunge amejua kwamba tuna matatizo katika kijiji chetu, lakini la pili lazima nipeleke kwenye vyombo vinavyohusika, kwa sababu mbunge sina helikopta. Ili niingie kwenye hifadhi huku tukakague maeneo, lazima watu wa hifadhi wawepo. Ili watu wa hifadhi waje, lazima serikali iwaagize wawepo hapa. Kwa mimi nimekuja moja kuwapa pole kwa changamoto mliokuta, lakini la pili niwasikilize na kudhibitisha kama kweli hawa watu 9 hawapo. Maana unaweza kwenda kuwazungumzia kumbe ikaonekana mimi nadanganya. Lakini nataka niwaambie la mwisho kwamba mimi kama mbunge wenu nimesema mara kadhaa na nyinyi mmenisikia. Inawezekana kuna watu wananipuuza, lakini maneno ninayozungumza sio ya kutunga. Mwaka jana nilikuja hapa, watu wakalalamika kwamba mbona watu wamepasua barabara kwenye mashamba yetu. Tukatembelea maeneo hayo, nikaona makaburi ya watu ambao ilikuwa ni makazi yao. Tukafanya mkutano pale Kibaso Center, nikamwambia wananchi hawa wanapaswa kusikilizwa. Nachoshukuru serikali kwamba baada ya kuzungumza walikuja hapa Kuyanja, si ndio Mheshimiwa Diwani? Walikuja hapa Kuyanja, jambo ambalo kwa kweli mimi nikizungumza mgogoro wa hifadhi na wananchi wangu nafarijika kwamba nilipolalamika tena, baada ya kuja kuwasikiliza wataalamu walipokuja hapa wakashirikisha viongozi wa vijiji, viongozi wa serikali na chama, wakaangalia mipaka, wakaniambia wamekubaliana mipaka iko wapi. Na bahati nzuri ikaonekana malalamiko ya wananchi ni ya ukweli. Ndio maana sasa hivi hapa hakuna kelele ya mpaka. Ilitakiwa sasa serikali kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Wizara ya Ardhi waje hapa waweke vigingi vya kudumu, za beacon za kudumu, ndio kinachosubiriwa hapa, ili baadaye tena watusimamie kwamba mpaka umesogea. Mgogoro hapa watu wamekaa pamoja, wakashauriana, wakapita wenyewe, wakaonyesha na alama, wakakubaliana. Hili nalo namuomba Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa ambaye juzi ameamini Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa maliasili na utalii, aanze na